Sio mchezo mwepesi, ni mchezo mgumu sana sana sana, hasa kwetu ambao bila shaka yoyote ile tuna pressure ya matokeo. Tunahitaji kupata matokeo mazuri kuanzia kwa wadau wa soka, kwa maana ya mashabiki, viongozi wale wanaounda benchi la ufundi la Taifa Stars na hata wachezaji. Inawezekana kwenye eneo la wachezaji pressure ikaenda, lakini ikafikia ukomo, na wanapoingia uwanjani kucheza ule mchezo pressure ikawa imemalizika na wakawa kwenye situation ya kawaida. Lakini kwa mashabiki huku sisi tunaotazama, kwa sababu pressure na matamanio makubwa ni kuona timu ya taifa inashinda, pressure itaendelea kuwepo mpaka dakika 90 zitakapomalizika. Hauwezi kuwa mchezo mwepesi hata kidogo, kwa sababu tukiwazungumzia Morocco wametupita kwenye kila kitu. Kwenye eneo ya technical ability kwa wachezaji wao, wana wachezaji wengi wazuri kulinganisha na sisi. Kwenye exposure na experience wise, wana wachezaji wengi ukilinganisha na sisi, kwa sababu wanatokea kwenye clubs ambazo kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika sio stori kubwa sana upande wao. Lakini kwetu sisi tunacheza kila baada ya miaka kadhaa ndo tunapata nafasi ya kuingia hatua ya fainali na nusu fainali, kitu ambacho kwa upande wao bado kinakuwa kina faida. Lakini ukija kwenye eneo la namna ya makuzi ya wachezaji, Morocco they are much better kuliko sisi. Ni moja kati ya mataifa yanayotajwa yana infrastructure za standard ya ulimwengu, lakini sisi ndo kwanza bado tunajitafuta na uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kija kwenye technical abilities, Morocco wako better kuliko sisi. Kwenye exposure na experience, Morocco wako better kuliko sisi. Lakini hata kwa nizungumzie kwenye pace au kasi ya mchezo, timu nyingi za kaskazini wanaenjoy kucheza mpira wa kasi, na most of the time timu inayokuwa imecheza mchezo wa kasi most of the time ndio huwa wana nafasi nzuri ya kupata matokeo mazuri uwanjani. Kwa hiyo hatujapoteza bado, tuna nafasi nzuri tu ya kuweza kupambana na Morocco na tukafanikiwa kupata matokeo ya ushindi. Kinachohitajika ni determination kwa wachezaji, endurance kwa wachezaji na support kutoka kwa mashabiki. Lakini lazima kuwe kuna mbinu rafiki kutoka kwa Hemed Morocco ambazo zinaweza zikawafanya wachezaji wakawa sehemu nzuri zaidi kuweza kudeliver kile ambacho Hemed Morocco amekuwa akiwaelekeza siku zote kuelekea kwenye huu mchezo wa hatua ya robo finali. Si mchezo mwepesi kwa Morocco, sio mchezo mwepesi kwetu. Lolote linaweza likatokea, lakini ile slightly chance mimi naipeleka kwa Morocco kwa sababu ya hizo nilizozisema. Wala sio issue ya kutishana. Mpira wa miguu sometimes unahitaji kuongea ukweli, ingawa wakati mwingine yanaweza yakaja matokeo ya tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia. Hiyo inakuwa ni matokeo ya mpira wa miguu, lakini tunapokuja kwenye details, kwenye facts about football, Morocco they are much better kuliko sisi. Kwa hiyo tunapozungumza ukweli si kwa lengo la kutishana, ni kwa lengo la kuambiana ukweli. Ikitokea tumepoteza, tufahamu kwamba tumepoteza mbele ya timu iliyokuwa bora kwenye maeneo mengi kuliko sisi. Tukishinda tutakuwa tumeshinda mbele ya timu iliyo bora kwenye maeneo mengi kuliko sisi. Kitu pekee yake ambacho kinaweza kikatupa matokeo mazuri kwenye mchezo wa leo ni determination ya wachezaji na ku complement zile mbinu ambazo mwalimu alizowapa wachezaji. Hivyo vitu viwili ndio vitu pekee yake ambavyo vinaweza vikaifanya Taifa Stars akapata matokeo mazuri mbele ya timu ya taifa ya Morocco, the Atlas Lions. Mimi sio mfuasi sana wa kuangalia what happened in the past. Ni kweli walipoteza dhidi ya Kenya ambayo walikuwa pungufu, lakini haigarantii kwamba na sisi tuna uwepesi wa kwenda kuwafunga Morocco. Tunapaswa kufanya kweli kweli, tunapaswa kupambana kweli kweli. Yaani wachezaji wanabidi wavuje jasho jingi sana uwanjani ili tuweze kupata matokeo mazuri dhidi ya Morocco. Unless otherwise tunaweza tukawa tunaongopeana kitu ambacho hakitakuwa na maana yoyote wala msaada wowote ule kwetu. Wachezaji wanabidi kupambana tu. Hatuwezi kuangalia matokeo mazuri ambayo waliyapata Kenya na sisi tukayabeba kwa sababu walifungwa na Kenya na sisi tunaweza tukawafunga. Hakuna mpira unaochezwa hivyo. Always mpira unaenda kuchezwa kwa mbinu za mchezo na siku husika. Wanaweza kuwa hata walifungwa na timu dhaifu kuliko hata Kenya, lakini wakija kucheza na sisi wakatupiga tu. Remind you, Simba wamewahi kupoteza mbele ya Jwaneng Galaxy, nobody expected. Tena uwanja wa Taifa, wakati ambao Simba ametoka kushinda goli 1-0 Kule Gabon, lakini walivyokuja kwenye uwanja wa Taifa Simba wakapotea goli 3-1. Hakuna aliyetarajia, lakini that was football. Kwa hiyo tunapaswa kuheshimu mpira wa miguu. Haijalishi Morocco walipoteza kwa Harambee Stars, eti sisi ndio tuwe tayari tumesha wawin. Bado tunapaswa kufanya kila kitu.